Maandamano yamezuka usiku wa kuamkia hii leo Tel Aviv na Jerusalem baada ya Waziri Mkuu wa Ulinzi Yoav Gallant kufutwa kazi na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Mamia ya waandamanaji wamekusanyika kwenye maeneo ya kati wakiwa na mabango yenye maandishi kama "Usiku wa Gallant", wakirejelea jaribio la awali la Netanyahu kumfuta kazi Gallant mwaka wa 2023 kwa kupinga mageuzi ya mahakama. Tukio hilo lilisababisha maandamano makubwa yakimlazimisha Netanyahu kubadili uamuzi wake. Safari hii Israel ikiwa kwenye vita vikali, kufuatia kufutwa kwa Gallant kumechochea hasira zaidi, huku kituo cha Channel 12 kikiripoti kuwa polisi wanaweka vizuizi karibu na makazi ya waziri mkuu huko Jerusalem na makao makuu ya IDF huko Tel Aviv. Kiongozi wa upinzani Yair Lapid alieleza kufutwa kwa Gallant kuwa kitendo cha kichaa, akipinga hekima ya kumfuta kazi waziri wa ulinzi wakati wa vita. Wakati huo huo, shirika moja lisilo la kiserikali limemtaka mwanasheria mkuu wa Israel kuchunguza uhalali wa kufutwa kazi kwa Gallant, likidai kuwa huenda kuna maslahi ya kisiasa nyuma ya hatua hiyo. Maandamano haya yanafuatia ongezeko la mvutano katika ukanda wa Mashariki ya Kati.